Mgeni rasmi, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nami nianze kushukuru sana kwa fursa kwanza ya kualikwa kwenye kongamano hili muhimu na kubwa sana linalozungumzia masuala ya joto ardhi katika bara letu la Afrika. Na nishukuru pia kwa kupata fursa ya kuwawakilisha wenzangu wakuu wa mikoa ambao wana maeneo yanayozalisha joto ardhi ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi Songwe tuna eneo linaitwa Maji Moto na ndilo ambalo linazungumziwa kuwa sehemu ya maeneo ambayo yana fursa ya uzalishaji wa joto ardhi ambayo ni bidhaa au rasilimali muhimu inayowekewa mipango kwa ajili ya kuzalisha umeme, na kwetu matarajio mradi ukitekelezwa tutapata zaidi ya megawati 4. Na kwa hiyo na sisi tutakuwa sehemu ya wadau muhimu tunaozalisha nishati kwa kutumia rasilimali safi isiyochafua mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ametangulia kusema Mheshimiwa mbunge wetu wa Mbozi, sisi maeneo yote tuko tayari kwa ajili ya miradi hii. Na kwa upande wa mkoa wa Songwe, eneo hili ambalo linazalisha joto ardhi tayari lilishafanyiwa utafiti. Sasa hivi tunachosubiri ni kwenda kwenye hiyo awamu ya tatu ya uwekezaji wa uzalishaji wa nishati ya umeme. Niseme tu uamuzi wa serikali yetu kuweka nguvu kwenye uzalishaji wa nishati inayotokana na joto ardhi ni uamuzi wa busara sana na unaungana na jitihada za Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi kuanzia kwenye kupikia, lakini na kwenye matumizi mbalimbali ya binadamu. Lakini kubwa zaidi kwetu sisi, ukizalishwa mradi huu utasaidia sana kulinda misitu, kwa sababu kwanza itakuwa ni nishati inayozalishwa kwa bei nafuu na hivyo kujielekeza kwenye kupunguza gharama ya matumizi kwa wananchi wetu, lakini kubwa zaidi kujiondosha kwenye matumizi, kutumia nishati isiyo salama hasa inayoweka msukumo wa uharibifu mkubwa wa mazingira yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesema sisi tuko kwenye awamu ya tatu. Ombi langu kwa wale wanaotekeleza kwa kuanza na Wizara ya Nishati ni kuweka msukumo. Hamna ubaya wa kutekeleza hii miradi kwa pamoja. Sasa hivi tunasubiria wenzetu watoke wilaya ya Rungwe ndio waje kuhamia kwenye mradi ambao umewekwa kwa awamu ya tatu kwetu. Lakini tunaamini wakiamua inawezekana kutekeleza kwa pamoja, na sisi muda mfupi tukaanza kuona matokeo ya ujenzi wa miundombinu itayokwenda kuzalisha umeme katika maeneo haya. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, amesema hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba wao ni wateja na sisi ni wateja pia, lakini na yeye ana kivutio cha joto hewa hapa Dar es Salaam. Siku nyingine angetumia fursa hii kukitangaza, kingemsaidia sana kwa wale wanaotoka kwenye maeneo ya baridi kuja kukitalii. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko tayari kwa mradi. Asante sana.
Asante sana. Thank you very much, Honorable Daniel Chongolo. Ladies and